Inazungumza nini? Akasema hivi, nasema ingia YouTube, angalia, ingia mtandaoni, anasema hivi. Bwana amemwonyesha ya kwamba hivi kuna nini? Bwana amemwonyesha kuna watu wanashambuliwa. Usiku Mungu amemtokea akamwambia watu wangu wanashambuliwa, ili niwasaidie. Waambie Jumapili waje na nywele za mbele. Jambo la pili, Mungu anaagiza huyo, akasema hivi, waambie wachukue kucha cha mwisho, kucha la mwisho, ng'ong'otoloa kucha la mwisho, alafu lichukue. Haikuishia hapo hapo. Chukua kwenye ukucha wa mwisho wa kidole, kidole cha mwisho, kidole gumba, kata kucha. Bwana anamwambia huyo wakate kucha lao, walikusanya na lile kucha la kidole cha mwisho cha mkono. Haikuishia hapo hapo. Sikiliza vizuri. Halafu wakishachukua zile nywele na zile kucha, halafu wachukue kitambaa cheupe, wachukue zile nywele na zile kucha, wasifunge kwenye kitambaa cheupe. Halafu Jumapili waje kwenye kisima, jenga kisima. Ameshajenga kisima pale, kipo kisima, na hicho kisima kiite jina, akakiite jina, kinaitwa kisima cha mpenyo. Nazungumza juu ya roho, roho za nini? Roho za vyura nyakati za mwisho zitakazoendea watu nyakati za mwisho, na watapotea wengi. Sikiliza, Jumapili imefika, nikalisikia ile tangazo, moyo wangu ukapasuka. Sikiliza, moyo wangu ukapasuka, sema ukapasuka. Nilichemka ndani, nilitamani nipenye YouTube, niingie YouTube, nishike, nimkamate, nimwambie wewe, hapana, usitangaze hivi. Hii ni roho ya vyura imepenya ndani yako. Huyo sio Bwana, huyo sio Bwana, yuko Bwana mwingine amesema na wewe.
Piga nyundo, piga nyundo.
Sikia nikwambie, ngoja nikwambie. Nikavuta siku mbili nisubirie matokeo. Roho akaendelea kunishambulia ndani, ananiambia nimekupa upanga mwaka huu, kwa nini utumie nafasi yangu niliyokupa? Nimekuacha kuwa hai, ulikuwa unatakiwa kufa, nimekuacha kwa ajili ya haya mambo ya dunia. Nimekuacha unene, nimekuacha uambie watu makosa yao, uambie dunia inakoelekea, uambie uvamizi wa kanisa, uambie kupinduliwa kwa kanisa, waambie watu wachague njia. Kazi yako kunena, kazi ya kuokoa wachie wao, kazi ya kuokolewa wachie wao. Wewe zungumza, wakikuchukia watu wakuchukia. Na mimi nimesimama, nimetangaza, kama utanichukia shauri yako, kama utawinda kuniua, karibu nipo hapa, niko Mbeya, namba zangu ziko wazi. Ninatangaza ya kwamba nyakati hizo nazo ni nyakati za udanganyifu. Shetani atamwaga roho za udanganyifu, roho za vyura. Hizo roho zitakuja na sura ya kimungu. Biblia inasema zitafanya ishara, ishara, yani ishara. Kwa nini ishara? Maana yake ndio sehemu ambapo watu wanatafuta ishara ya miujiza, ishara ya kuponya, ishara ya kuinua, ishara ya kuponya magonjwa. Sikia, akawaambia watu wapenye kwenye kisima cha mpenyo. Nikaiuliza Biblia, ni andiko gani amelitumia? Kuna kisima gani cha mpenyo? Sioni kwenye Biblia Mwanzo mpaka Ufunuo. Hakuna kisima cha mpenyo zaidi ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, zaidi ya jina la Yesu liwezalo kuponya magonjwa yote. Yeye ndiyo maji, yeye ndiyo kisima, yeye ndiyo damu, yeye ndiyo King, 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 King. Yeye ndiyo mwanzo na mwisho, yeye ndiyo kimbilio letu, yeye ndiye Mungu aliyeko, aliyekuwako, aliyekuwako, atakayekuja. Yeye ndiye mwanzo na mwisho, yeye ndiyo kabila Simba la Yuda, yeye ndiye mwanzo, ni Mungu pamoja nasi, yani Emanueli. Ukimwita mchana, ukimwita usiku, kwa jina lake, kwa imani yako anashuka na kuhudumia. Ongeza makofi kwa Yesu kama unanielewa. Sikiliza, usidanganyike. Yo.
Nina nguvu. Ninajua ni kijana bado. Uachie watu. Funguliwa kwa jina la Yesu. Kila muujiza, kila ufunuo unaoletwa na mtumishi yoyote, upime, pima ufunuo. Kucha. Mungu amekosa nguvu mpaka apitie kwenye kucha. Kucha iko juu ya nini? Si kwenye mwili wako. Nywele itakuwa hai kama hakuna moyo. Nakuuliza, sikiliza, kucha lako liko juu ya mwili, hilo kucha litakuwa hai kama huna mwili hai? Litakuwa hai? Hiyo nywele itastawi kama una shida kwenye roho yako. Ukipaka mafuta, hata ukijipodoa, hata kama utachanganya na petroli ili uwe mweupe, ukiwa na shida moyoni, haujatakasika moyoni, mafuta yote yatadunda kwa jina la Yesu. Ukiuponyesha moyo, rafiki yangu, umeponyesha viungo vyote, umeponyesha kidole gumba, umeponyesha nywele, umeponyesha makalio, umeponyesha mbavu, umeponyesha kizazi, umeponyesha vyote, umeponyesha watoto. Yesu anahitaji moyo wako, anahitaji roho yako, anahitaji roho yako. Roho yako ikiwa salama, viungo vyako vinakuwa salama kwa jina la Yesu. Unanielewa? Sikiliza vizuri, kuna mtu ananielewa vizuri hapa? Ukipona rohoni, umepona pote.